Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Leo nataka tujifunze hivi, kama unataka labda uuze simu yako. Yaani kwa mfano simu yako umeitumia we, sasa unataka uiuze. Yaani kuna data ambazo unataka uzihifadhi kwenye memory card au kwenye hard disk au kwenye vitu vingi vingi, yani unazihifadhi ili ukinunua simu nyingine uzirudishie. Sasa kuna application moja kazi yake yenyewe ni kuzihifadhi. Yaani kwenyewe kunaitwa ku back up. Sema back up. Ku back up. Sasa ku back up kwenyewe unatumia application hii hapa. Hii application inapatikana Play Store, inaitwa Super Backup. Lakini application ambayo nitakupatia mimi Super Backup ni ambayo ni bonge la, yani ni nzuri kuliko ile ya Play Store. Kwa hiyo kama unaitaka wewe unaandika tu link, unaandika tu comment kwamba naomba hiyo Super Backup, nakupa bure kama wewe umesubscribe. Kama bado basi muda ndio sasa ili vitu kama hivyo bure vikupate. Sasa iko hivi. Mimi bana, hii simu yangu ambayo ninaitumia nikitaka niiuze, ina application nyingi jamani, mamia ya mamia ya mamia ya application. Ninachokifanyaga, nachukua hii application yangu ya Super Backup hii, halafu ninaifungua, yani na download kutoka Play Store, halafu naifungua. Nikishaifungua, utakuta kuna mahali pameandikwa apps. Apps maana yake application. Application zangu zote ambazo zipo kwenye hii simu huwa ninazi backup. Kwa hiyo nazigusa hiyo apps, itaload kwa sababu inajaribu kuzichukua hizo apps zote kabisa kabisa. Sasa ikifika hapa, mimi nataka hizi application zote hizi nizihifadhi, niziweke kwenye memory card. Kwa hiyo hatua inayofuata lazima niweke memory card kwenye simu. Umeshanisoma? Baada ya hapo nitagusa hapo chini, kuna ile kona, kuna sehemu fulani pana kona moja hivi. Hii kona hapa chini hapa. Hii kona imeandikwa backup sio nini nini, unaigusa hiyo kona hapo. So unaigusa pop. Ukigusa utakuta application zote zimekuwa marked. Umeona application ukifanya hivi, application zimemakiwa. Baada ya application kumakiwa, unagusa mahali pameandikwa nini? Pameandikwa backup. Pameandikwa backup hapa chini hapa. Hapa. Sasa ukigusa kwenye backup, zita application zako zote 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 zitahamia kwenye memory card. Sasa hapa kama umenunua simu mpya, wewe unachukua tu simu mpya, unaweka memory card, unaweka application hii, unazirudishia. Inakuwa rahisi kuliko kwanza umenunua simu mpya, uweke bando, udownload WhatsApp urudi, udownload Instagram urudi, udownload Facebook urudi, udownload WPS, udownload YouTube, udownload Yas, udownload mambo yanakuwa kibao. Sasa hii application ndio bonge la application ambayo mimi naitumiaga siku zote. Sasa hii application ina maajabu mengi sana. Sio tu kwamba inaweza ku backup application, bali inaweza ku backup message. Yaani simu yako si unauza afu kuna message unataka hata ukinunua simu nyingine zirudi, unagusa kwenye message una backup. Sasa hiyo itakuwa video inayokuja, au nataka nisikie respond yenu. Yaani atakayeandika comment hapo kwamba tufundishe na kwenye message, hiyo video nitaitengeneza. Msipoandika comment basi. Na pia unaweza uka backup contact, majina yako yote ambayo yapo kwenye simu yako kabla hujaiuza una backup. Sasa ukisha backup yanakaa wapi? Yanakaa kwenye memory card. Kwa hiyo tafuta memory card ili ukibackup yakae kwenye memory card. Memory card unatunza. Ukinunua simu mpya weka memory card ile ambayo ulibackup pia, unarudisha kirahisi tu. Na jinsi ya kurudisha ni rahisi. Sasa siwezi kukuelekeza jinsi ya kurudisha mpaka mtu aandike comment, naomba unielekeze jinsi ya kurudisha. Hiyo video ndio nitaitoa. Sitaki kufanya kazi bure eti nirekodi video ambayo hakuna watu wanaitaka. Bwana, hiyo ni njia rahisi zaidi ya kufanyeje ya ku backup application zako. Sasa kwa mfano mimi hapa nimegusa application, kuna sehemu imeandikwa achieved. Umeona hii achieved hii maana yake nimesha zi backup. Yaani achieved maana yake wanakuambia ambazo umesha zi backup ni 120. Unagusa hapa achieved. Ni nyingi zote hizi zimekuwa achieved. Umeona? Kwa hiyo mambo yamekaa namna hii. Sasa nitazipatia wapi? Naweza nikaenda kwenye settings, alafu nikaenda kuangalia ziko wapi. Kuna faili kwenye memory card yangu litakuwa limeandikwa SMS contact backup. Hilo faili inabidi nisilifute kwa sababu nikilifuta ndio nimefuta hizi application zangu. Bwana, kuna uhondo mwingi, lakini wewe andika kwanza comment hapo, nielekeze uhondo mwingine wewe, na ushusha live bila chenga. Tukutane kwenye video ijayo. Jina langu mimi ni Power Nyalusi, ndio natengeneza hii content kwenye YouTube channel yako Nyalusi Tutorial. Bye, I love you.